Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote mu Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza tuzo ya wana wa ufalme baada ya kuvumilia manyanyaso na fedheha katika ulimwengu huu. Kwanza tutafahamu tuzo hiyo ilikuwa imefichwa katika kitabu gani katika Agano la Kale. Tutasoma Malaki 3 mstari wa 16 hadi wa 18. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile ifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Nini maana ya neno la Mungu hili kwetu? Malaki aliongea nasi katika ulimwengu wa roho mapema sana kupitia andiko hili, lakini hata sasa Malaki anaongea nasi katika ulimwengu wa roho, maana roho ya Malaki i hai kwa sababu iliweka msingi wake katika neno hili. Unaona, ni kweli Yesu Kristo alitabiriwa na nabii Malaki kwamba atakapokuja ataleta faraja katika nchi ya Israeli na ulimwengu wote. Na Yesu Kristo aliutimiza unabii huu kwa kufanya yote ambayo yalikuwa yameandikwa katika kitabu cha manabii wengi ambao wameshuhudia habari za ujio wa Yesu Kristo, lakini watu wengi walikutwa hawaelewi. Unaona, bado Yesu alituma ujumbe baada ya kupaa mbinguni, akatuma ujumbe kwamba atarejea tena katika ulimwengu wa roho tunaoishi, atawale nyoyo zetu na atatawala hadi kwa wanyama. Wanyama watacheza wote kwa pamoja, wale wanaotafunana kama simba na kondoo. Lakini bado akatabiri kupitia nabii Isaya kwamba hata simba atakula nyasi. Bado huo unabii haujatimia ule wa Isaya. Ukumbuke kitabu cha Isaya kimetabiri mambo mengi mazito na mengine yametimia, lakini mengi bado, na haya yanatimia tukiwa nayo, tuko mashuhuda mimi na wewe. Yesu alitabiri kwamba atarejea kuja kutawala roho zetu miaka 1000. Na huu ushuhuda mimi niliushuhudia kwa macho yangu na masikio yangu na akili zangu na fikra zangu, na nikashuhudia sauti. Huu ushuhuda uko hewani na nilishauweka kama nilivyoambiwa na Mungu kwa Roho Mtakatifu, lakini watu wengi hawaelewi. Na ndivyo ilivyokuwa hata kipindi cha ujio wa Yohana Mbatizaji, kwamba nabii Eliya atarejea katika ulimwengu wa roho. Alikuja Eliya, hawakuelewa. Bado watu wa zamani waliandikiwa kwamba atakuja Masihi. Alikuja Masihi, wakamuua mpaka akamaliza misheni, hawakujua kama ni Masihi. Kwa hiyo hata hili fumbo takatifu ambalo liko kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza hadi 15. Hiki kitabu kumbuke kinaenda sambamba na kitabu cha Isaya, nabii Isaya sura ya 65 mstari wa kwanza hadi wa 25. Haya maono mimi nimeyaona, Sikuenda kufundishwa na haya na kukumbusha tu, pengine umesahau mtumishi wa Mungu. Nyakati tulizo nazo, Yesu ameshaanza kutawala ulimwengu na ulimwengu utatamalaki furaha yake. Zaidi ya yote, wale ambao hawatamkiri Yesu Kristo ni adhabu watazipata katika ulimwengu wa roho, maana watapata laana, hawatakuwa na furaha. Bali wana wa Mungu waliovumilia matusi na fedheha na kuitwa wajinga wanaomwamini Yesu Kristo watafurahi daima. Hata palipo na jangwa wataona kama kuna maji, palipo na dhiki palipo na msiba wataona ni sherehe, kwa sababu ndani yao Yesu Kristo anatawala ndani ya roho zao. Nimependa nilishuhudie tena hili katika kinywa changu, kwa sababu nililiona mimi mwenyewe na nikapewa agizo nilishuhudie. Nimelishuhudia tena na nitalishuhudia tena na tena. Kuna baadhi ya watu wanaweza kusema, mbona ulimwengu unapitia changamoto nyingi? Jangwani Mungu alibadilisha kuwa na mito ya maji. Jangwani Mungu huyu huyu Yesu Kristo alibadilisha watu wakaokota mikate na kware wakala. Kwa hiyo ndivyo ulimwengu utakavyoenda kubadilika. Ni nyakati tulizo nazo, nyakati hizi za Yesu Kristo kutawala ulimwengu kiroho ni wakati wa kutenda haki, maana ufalme wake ni wa haki. Wale wote watakaoenda kwa waganga hawatafanikiwa. Wale wote watakaotumia mizimu hawatafanikiwa, kwa sababu mfalme wao yule ibilisi shetani kafungwa miaka 1000 kuzimu. Zile power, zile nguvu zilizokuwa zinawapa uwezo hawataziona, na msaada wao utakuwa kwa Yesu Kristo. Na kila jicho watamuona Yesu Kristo nguvu zake, na kila taifa watamuona Yesu Kristo nguvu zake. Huu ndio wakati uliotabiriwa kwamba kila goti litapigwa mbinguni, duniani, hata kule chini ya kuzimu, kwa ajili ya mfalme Yesu kutawala ulimwengu miaka 1000 kabla ya unyakuo. Baada ya miaka 1000 kupita, Yesu Kristo atamfungulia shetani atoke kuzimu, na atakuja kukuta watu ni wengi sana ulimwenguni, na atawagombanisha kwa vita, na hapo ndipo ule mwisho utakaposhuka kiama parapanda kuwachukua wateule wake, na ataokoa watu wengi sana, kama jinsi Yesu alivyoiona ishara kwamba naona mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Nimelileta kwako wewe unayenifuatilia upate kuiona siri hii ambayo ulimwengu bado hujapata kuiona. Unaweza ukajiuliza kwa nini nimeyapata wapi haya? Nimepewa mamlaka niyatamke. Ujue Mungu ndiye anayeruhusu utamke jambo lake alilolikusudia kwa ajili ya ufalme wake, na mimi nimelileta kwako, libaki ushuhuda kwako, maana mimi ninapita katika ulimwengu huu na makao yangu Mungu ameniandalia. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania nchi yangu, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.